Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Shukuru kwa ujio wenu, tuliwapa mwaliko na mumefika, mumetuheshimisha sisi kundi mzima hapa ambalo tunawakilisha gavana makamo wa jimbo letu la Sud Kivu, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano Miewa. Tumewaalika ili kwamba tuongelee maneno mbili tu fupi sana. Neno la kwanza ambalo tutaongelea hapa ni kuambia waandishi wa habari na wakaaji wa jiji la Baraka na tarafa la Fizi kipi au nini kiini cha uwepo wetu hapa Baraka. Mimi ni mtoto wa Baraka kama mnavyonijua, na niko mmoja kwenye washauri wa kwenye ikulu ya jimbo. Tunatumika na gavana Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano kwa uongozi wa jimbo ya Sud Kivu, na ilipendeza wakubwa wanitume hapa, na kile kilichotuma wananituma hapa njo maana sikupenda nirudie na sikuongelea nini inatuma tuwe hapa. Sisi tuna commission kubwa na watu wengine wa kutoka Kinshasa. Tulifata kitu gani? Wakati Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano alipokuwa kwenye harakati zake za uchaguzi hapa akigombea kuwa mbunge wa taifa, aliona na macho yake na aliambiwa malalamiko mengi ya magumu ya raia wa tarafa la Fizi, na gisi mulivyompatia heshima kubwa ya kumchagua kama mteuliwa aliyekuwa na sauti nyingi sana kushinda wengine kwenye circonscription yetu ya Fizi, hakukwenda kulala. Anaanza tayari kutumika kwenye tatizo moja moja zile alizoziona hapa. Na moya yenye tunafata hapa leo ni tatizo ya wahanga wale ambao manyumba zao, viwanja vyao vilimezwa na maji ya Tanganyika. Ni watu wengi sana, kuanza tarafa na jiji la Uvira, tarafa la Fizi na jiji la Baraka, hadi jimbo jirani hiyo ya Tanganyika, Kalemi mpaka Moba, kumekuwa wahanga wengi sana. Ndiyo Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano akaona hawezi lala, kwa maana sasa hivi yeye ni mmoja kati ya viongozi wa jimbo, inafaa apate suluhisho kwa magumu hiyo wanaopitia wahanga wa mafuriko ya maji ya Tanganyika. Na tumekuja tulifanya kazi ya kwanza ni kutafuta wala kusible mafasi zile ambazo service vitengo mbalimbali vya leta notamment cadastre itakwenda ikate viwanja. Viwanja hivyo vitagabuliwa wale ndugu zetu kaka na dada ambao walipoteza viwanja vyao vikimezwa na maji ya Tanganyika. Hiyo ndio kazi ya kwanza tumefanya, na kazi ya pili tumefanya ni ya kwenda kuambia deja kulancer ku mairie message ya kuenda kuwaorozesha wale wote ambao walikuwa wahanga wa hiyo maji ya Lac Tanganyika. Donc wataorozeshwa kwanza wote, na kuorozeshwa yao itatumikiwa kuanza chini, tadiri kuanza kumhaveni zabo quartier inakusanyisha kisha inapeleka ku niveau ya mairie. Saa ile mastatistike itakuwa hesabu zile takwimu zitakuwa tayari, watakwenda tena kutuita ili kwamba turudi hapa Baraka kuwapatia wale ambao watakuwa wameorozeshwa, tunawapeleka kwenye fasi ambazo zimeandaliwa. Na pengine tuwaambie tumeandaa fasi gani? Fasi ambazo tumechagua tutafanya malotissement za mupya en faveur ya wandugu zetu wa anga ni Kakomba, ni Kimanga, na Kalunja sehemu ingine. Lakini kuko kitu ingine fulani tulifanya, tumeona kwa hali ulimwengu inaendelea, kuko hii wanaita mabadiliko ya climat, changement climatique. Yaani tujitayarishe, kuna mara kwa mara tunaweza kuwa tena tunapata hali kama hizi. Ndio tumesema ifo tutayarishe tena fasi zingine yenye kukikuwa mahanga, tunaenda kuwakamata wale watu tunawapeleka fasi yenye tutaita site ya transit, kwenye watakwenda wanaikalishwa pale, wa humanitaire wanaweza wakuta pale, wanawaletea msaada pale, alafu njo tunawapeleka muzile site za mupya. Ile site ya transit tumeidentifie leo mu village au fasi yenyewe wanaita Ekwena mujiji la Baraka. Ile ndio lengo la kwanza. Lengo la pili ambalo tumetembelea ni kutumika na watu ambao wanafanya lotissement ya hewa bora, kwa kuangalia gisi jiji la Baraka linapaswa lipanuke, lakini kihali nzuri, kwa maana kwenye jimbo lote hili letu la Sud Kivu hatuna nafasi ingine yenye inakuwa hali nzuri ya maisha kama jiji sawa vile Baraka. Sasa tukiendelea kupanua hii jiji bila kazi za maservice technique, tutakwenda huyu anauza parcele hapa, huyu anauza hapa, tunakia kuta tunayaza quartier mzima, avenue mzima bila njia, tunakuwa saa Bukavu. Ndio maana tumeona ile kazi ile, yeye kome mtoto wa Baraka iko na hamu sana kwa kuona jiji lake la Baraka limepanuka kwa misingi ya kisheria. Kila mtu ambaye atafika Baraka akute ni jiji ambayo ilipangwa na serikali, na hiyo ndiyo hali ya uongozi wao. Yeye Jean-Jacques Purusi gavana na Jean-Jacques Elakano makamu wake wanatutuma tuonyeshe kwamba uongozi wao sio uongozi wa kuwataata, wana nia na wanaanza kutenda. Hiyo ndiyo kazi tumefata hapa, na pengine kama nyinyi waandishi wa habari mkikuwa na swali limoya wala lingine, tutakwenda kujibu kwa maswali yale.
Asante sana, na tuliweza kusikia mambo ambayo lilikwenda kuyaongea. Kuna baadhi ya kauli ambazo ziko katikati mwa raia. Kuna raia ambao wanasema ile namna ya utendaji kazi wa gavana makamo wa jimbo la Kivu Kusini Jean-Jacques Elakano sasa kwenye uhusiano kati yake na raia ni kama vile inapungua. Ukiangalia kuna muda wakati hajawa gavana alikuwa anashika simu vizuri ya mtu yoyote anaweza akashika, ila kwa sasa ile hali inaonekana inapungua na inaleta mtafaruko kati ya raia kujiuliza maswali mengi. Nini ambacho unaweza ukawaaminisha raia kutokana na hali ambayo amechukua kwa sasa tofauti na hapo awali?
Asante sana, hili ni swali nzuri sana na inabidi tueleweshane ndugu zangu. Kama kuna watu sisi wenye tunashinda nao fasi moja ambao wanapokea simu nyingi sana, Mheshimiwa Jean-Jacques Elakano yuko ndani, lakini vile vile kuna hiyo anaita macharge de l'etat. Ukifika kwenye ikulu ya jimbo, wewe peke unaweza muonea huruma, ma réunion, ma atelier, manini, na wakati ukiita iko muile saa, iko mu conférence, iko mu réunion, iko hawezi pokea simu ile saa, lakini iko mmoja parmi ya watu ambao wanakuyaka ita nyuma, anarappeler. Inaweza pita siku mbili, inaweza pita siku tatu, lakini atakuja anapiga, anasema ndugu fulani, mtu fulani alinipigia. Vile vile nimaanishe kitu kidogo, tujue kwamba mtu akishapewa wazifa kubwa na njo étendue ya macontacts inaongezeka. Kwa leo haitwi tena na watu wa Fizi tu, anaitwa na watu wa territoire munane na ville ine. Donc ile ile simu moya yenye tulikuwa na mwitia amo sisi kama watu wa Fizi na Baraka, ile ile simu kwa sasa hivi inapokea sasa maappels ya waraia wa jimbo lote la Sud Kivu. Vile vile wafadhili wote wa province, Kinshasa na nje ya nchi wanaita. Donc ile inaomba tuombe razi watu waelewe. Watu wote ambao wanamjua Jean-Jacques Elakano ni mtu mwenye anakuwa cool sana. Na nitawaambia petete kitu kidogo yenye watu hawaja kwa wenyewe washafika Bukavu. Ku bureau ya vice gouverneur policier azuiaki mtu. Alipanaka oda kwenye polisi kule kumulango, alisema mimi si gavana tu makamu, mimi niko kwanza mchaguliwa. So, kila mtu ambaye anasema anakuja kuniona, mumutia ikale kupa yote, asubiri tu saa muda wake inafika naye ataingia. Ukipata dakika 2 unashukuru na ile juu watu tunakuwa wengi sana ambao tuna haja yake.
Naam, na asante sana kwa kunipa kauli. Mimi ni Faraja Mlumba Famore wa Radio Communautaire Umoja wa Baraka. Huko kwa sasa mshauri kwenye ngazi ya ugavana wa jimbo ya Kivu ya Kusini, na umekuja leo kuonana na vyombo vya habari. Nikikumbuka vyema, miezi 7 iliyopita uliweza kufanya mkutano na waandishi habari katika ofisi yako ya Eastern Baraka kuhusu kuchaguliwa kwa Jean-Jacques kuwa gavana makamu wa jimbo ya Kivu ya Kusini, na maswali mengi yaliweza kuongelewa katika siku ile. Sijui unaweza kutuambia kwamba hali kama na hii ya kuja kuorozesha wahanga wa mafuriko ya maji unaweza kuwa umuhimu wa kwanza wa Jean-Jacques kuwa gavana tofauti naye kuwa mbunge?
Nadhani tulisema kwa ile siku ambayo nilikuwa na waandishi wa habari, tulisema akikuwa makamu gavana na anakuwa na uwezo, ataweza kutenda zaidi kuliko kuwa mbunge. Na unajua hiki ambacho tunakija kutenda hapa hivi, mbunge angeweza, angeishia kusema, lakini yeye alisema hapana, pale ni nyumbani, sitaitika baelektere yangu bulongo yabo ilienda na serikali njo mmiliki wa ardhi. Sasa wale ndugu zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu wabakie bila udongo. Ile ni kitendo ambacho ametenda kama kiongozi gavana makamu, lakini angekuwa yuko mbunge angetenda ile. Mbunge angeishia kusema anaandika, na wakati mbunge unaandika wanakujibia, watakujibia na marezo fulani, wanaambia tuko bloke kuiki kuiki kuiki. Lakini yeye gisi iko kuuongozi, anaona obstacle zenye ziko na anaprepare gisi ya kutafuta masuluhisho kwa zile obstacle zenye ziko pale.
Na labda kiongozi, kwa nini wahanga ni wengi katika tarafa la Fizi? Kwa sababu hawakuweza kuchaguliwa tu Baraka. Kwa nini kuanza na jiji la Baraka kuliko kuanza na vitongojini ili kuja Baraka?
Tumeanza hapa, sikusema tutaishia jiji la Baraka. Nilisema tarafa na jiji la Uvira, tarafa na la Fizi na jiji la Baraka na jimbo jirani ya Tanganyika. Sisi kama vile wa Sud Kivu tutaishia tarafa la Fizi. Donc hii kazi yenye leo tumeshinda mikutano fulani, tumeita watu wa kadastre wa Mboko wako hapa. Tutashuka Mboko. Kwa leo hii ni kuambie kwamba administrateur na waassistant wake wa territoire ya Fizi wamewasili. Wako deja hapa jijini Baraka. Kwa maana tunapaswa tumika ngambo ya Sebele, tunapaswa enda Kazimia, kwa fasi zote zile ambazo kulikuwa majanga ya maji ya mto ya Tanganyika leo.
Ndio mliweza kusema kwamba mtatoa nafasi kwa wale ambao ni wahanga wa maji ya ziwa Tanganyika. Ukiangalia eneo ambazo mnazitenga kwa ajili ya kuwapa ni eneo ambazo hapo awali tunaweza tukasema hivyo zilikuwa zinamilikiwa na watu, kulikuwa mashamba ambayo yalikuwa yanapatikana kule. Sijui wakati mnakwenda kutenga eneo hizo mliweza kuongea na wale wamiliki kwa ajili isije ikaleta mtafaruko katika siku za usoni, labda wale wenye mashamba wanaweza kaanza kuwapiganisha wale ambao watakwenda kupewa katika sehemu zile.
Asante sana kwa swali hilo, ni la maana sana. Uongozi wa Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano ni uongozi wa kusikiliza raia.
Hatungeweza kushuka na kukuja, kwa maana tuko na vyombo vya sheria na vyombo vya nguvu, twende tukanyang'anye udongo bila ku expliquer kwa wale ambao walikuwa na ule udongo nini tunakia fanya na nini itakuwa nao faida yao kwa pale. Tunakuwa kwenye jiji, kwenye jiji kazi za mlimo zinapaswa kuenda na punguka, ili kwamba watu njoo wakae muzile eneo. Lakini wale ambao walikuwa wamiliki wa ile ardhi, approche ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano ni ya kusema wale nao wasibakie wako na lia. Tukikata mweneo lako likikuwa amo 10 parcel, we na we uko na yako tano yenye utakwenda kuuzisha ufaidike, kwa maana tujue kwamba ardhi na vyenye viko chini ya ardhi kwanza ni vya serikali, lakini serikali tena njoo inapaswa linda ule raia, isikie kumnyang'anya abakie iko na lia. Ndio maana tunasema ile itakuwa approche participative, tuna identifie mutu na étendue ya bulongo yenye alikuwa na lima. Ile étendue tunalotir kwanza yote, manjia zitapita, tutaprévoir soko nini, ile partie yako ile selon zile dimension zako, serikali inakamata 50% na wewe unakamata 50%, utakuja uzisha ili kwamba zikusaidie, au kama una uwezo unajenga, unapangisha watu, unatia watoto wako, inakuwa watu wanaenea kwenye jiji.
Labda hivi watu wataaminiaje kweli kama mradi huu utaenda kutimilika? Kwa sababu si mara ya kwanza viongozi wa Kongo kuja na kufanya marenyo kama na hayo na kukata vitu fulani fulani vya kuonyesha kwamba kazi imeanza. Hivi raia wa Baraka na kando kando wataamini namna gani kweli Jean-Jacques Elakano amekuja kwa hali ya kusaidia wahanga wa maji na kweli mradi huu utaenda kutimilika?
Ili kwamba naweza kukwambia ndugu mwariri, huu mradi kukosa kutimilika yao ni kwamba wahanga wakatae kwenda kaa kule, kwa maana wao peke wamelia. Jean-Jacques Elakano gisi ni mchaguliwa, anasema nitaleta suluhisho, mnalia mpewe udongo, tunakuja tunabaidentifie site iko déjà, hakuna conflit. Sa unapewa uwanja, unakataa kwenda kukaa pale, kwa maana ulilia upewe uwanja fasi ya kwenda ikaa. Sheria ya Kongo inajua kwamba kama uko na ile wanaita contrat de location ya bulongo ni miaka hii 3, kama ufanye ile wanaita mise en valeur pale, haitakuwa tena kazi ya Jean-Jacques Elakano kwenda kubeba mtu kumugongo kumwenda kumuikalisha kwenye alilomba.
Hivi ni labda mbinu gani ambazo mtaenda kuchukulia zaidi ili kwenda kuonesha kwamba wale watakao faidi kweli ni walengwa, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda kufaidi vitu mojawapo na sio walengwa?
Ile hatutatosha siri zote hapa kwenye media, kwa maana tunajua ile sisi wote ni watoto wa jiji. Kuna ile wanaita kimakanaki inachezwa hapa kwenye nani vitu vya mashirika, na tunajua tuko wataalamu, tunajua gisi gani tutatumika. Approche yetu ni participative, si hatutangoja maliste, wataleta maliste, shie tutashuka.
Naam, asante sana. Uliweza kusema kwamba mumeshatenga eneo kwa ajili ya kuwapa wahanga wa maji ya ziwa Tanganyika. Ukiangalia watu ni wengi sana ambao walikwenda kuharibikiwa na viwanja vyao, ambao nyumba zao zilikwenda kuharibika kutokana na ongezeko la maji ya ziwa Tanganyika. Kweli kweli vile viwanja ama eneo ambayo mliitenga itaweza kuenea kwa wale wahanga wote ambao waliharibikiwa na nyumba na viwanja vyao?
Acha nikwambie kwamba eneo ambazo zimetengwa ni nyingi sana kuliko wanga ile, nakuhakikishia, kwa maana tunakwenda tuna haja ya kukutanisha umu juu ya Baraka ikutanane, commune ya Baraka ikutanane na commune ya Katanga, watu wanaishi en dehors ya RN5. Sasa ukitembea zile eneo kwa pori ni eneo nyingi sana.
Ile usiwe na wasi.
Tunakushukuru kiongozi.
Asante sana na shukrani kwenu tena.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.